Sisi wakazi wa eneo hili tunahitaji haki itendeke. Sisi wakazi wa eneo hili tunahitaji haki itendeke. Sisi wakazi wa eneo hili tunahitaji haki itendeke. Sisi wakazi wa eneo hili tunahitaji haki.
Mimi naitwa ndugu Omar Mohamed Abdalla. Nilikuwa nakaa Kurasini hapo zamani. 2013 tumevunjiwa kule, ndo nimekuja nimenunua nyumba hii hapa ikiwa kamili, alioniuzia Sebo. Katokea mtu sasa anadai bwana Chamaku, anasema mimi nimevamia nafasi yake 2013, wakati kuna nafasi yeye ashauza toka 2006 nyuma huko. Nasema nafasi yake yote nimehamia mimi. Wakati mimi nimekuja hapa nimenunua nyumba, tusijavamia nafasi. Kwa hiyo ndo kanipeleka mahakamani. Mahakamani nimeshindwa mimi, hakimu kila nikimwambia huyu bwana hana nafasi, nafasi yake ameuza, na karatasi hii hakimu akaipokea akaisoma, akamuuliza eti nafasi yako umeuza? Akasema sijauza, akaikusanya akaitia kwenye debe la taka. Kwa hivyo mimi sina lolote ninalosema. Kila ninalosema mimi silo. Lililo ndilo ninalosema mwenzangu tu bwana Godson Sasa Chamaku. Mimi naomba Mheshimiwa Rais kwanza, Mama Samia anisaidie, anisimamie kwenye lango hili. Maana mimi mwenyewe hapa nilipo nimeparalyze, nina shida, sina pa kulala, sina pa kula. Nimo tu naishi kama ndege wa mwitu. Kwa hivyo naomba Mama Samia anisaidie na mawaziri wengine walio na uwezo zaidi nao waingilie kati, na wananchi wanaohusika na neno hili linalowakwaza au wanalolionea huruma, naomba nisaidie kwa mpango wote watakaoweza kunisaidia. Mimi mwenyewe nimeparalyze hapa nilipo, siwezi mguu, siwezi mkono.
Naitwa Amina Kawambwa. Na uchungu wa kuvunjiwa pagale langu. Sina kesi, haja nishitaki, haja nipeleka kwa mjumbe hata siku moja. Lakini napigiwa simu, nipo mbali, naambiwa huku pagale lako linavunjwa. Mimi mwenyewe nimepanga mpaka umri huu nitapata wapi pesa nyingine ya kujenga pagale kufikia hali hii, na watoto na wajukuu. Yeye kama yeye anachukulia kesi ya mzee Omari, kwa nini na sisi asitushitaki tukaenda mahakamani ili ajue kama tumeshindwa ndio aje abomoe? Lakini hajatushitaki hata kwa mjumbe hajatupeleka. Imekuwaje leo anakuja kuvunja? Mimi kilio changu, naomba waziri mwenye dhamana, mkuu wa mkoa, Mama Samia, naomba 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 huyu mtu pamoja na jopo lake lote, tunataka uwaite na sisi utuite, tuongee wote ili tujue nani mwenye makosa. Mtu unawezaje kumvunjia kitu chake hana hata kibali? Ninavyosikia kaja hapa hata kibali hana. Naomba jamani, naomba Mama Samia, Mama Samia, naomba. Mimi umri kama huu kweli naweza wapi kujenga? Naweza wapi kujenga nyumba kama hii tena? Amekuja kunivunjia hata kibali hana. Naomba unisaidie. Naomba unisaidie Rais. Mtu anasema kabisa mimi sehemu yoyote siwezi nikashindwa. Kwa maana hiyo yeye ana mtandao mkubwa, kila sehemu ameweka miundombinu yake, sisi ya kutushinda kuja kutudhulumu haki zetu. Tumenunua kabisa kwa hati tunazo, pesa tumetoa. Leo yeye anasema sehemu zote zote na anasema bado. Mtu huyu aina gani jamani? Tunaomba, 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 chonde chonde, mkuu wa mkoa, Mama Samia, Mama Samia, kilio chetu Mama Samia, tunaomba, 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 tunaomba utusaidie. Mambo kama haya, umri kama huu, tunawezaje kujenga au kununua sehemu nyingine? Kesha tutia umasikini.
Maro Mubusi ni jirani mkazi wa wilaya ya Kigamboni, kata ya Vijibweni, mtaa wa Majengo. Kwa suala hili ambalo limetokea, ni kweli hawa majirani wamenyanyasika sana, kwa sababu hawa wanaodai haya maeneo ni ya kwao. Kimsingi nyaraka zipo ambazo zinaonyesha walishauza na wameuza kabla hawa watu waliovunjiwa hawajaingia kwenye eneo hili. Huyu Chamaku aliuza eneo lake mwaka 2006 kabla mzee Omari hajaingia, ambaye ameingia kwenye eneo hili mwaka 2013. Lakini kwenye kesi ya msingi anasema Mzee Omari amevamia eneo ambalo pia lile tayari lilikuwa limeisha uzwa, yeye mwenyewe ameshaliuza. Lakini pia wakati anauza, huyo huyo Chamaku ameandika kwenye hati zake kwamba anapakana na yule waliogawana ambaye ni Bernard Carlos. Kwa hali hiyo inathibitisha wazi kwamba eneo hilo ambalo linagombaniwa, ambalo ndio hizi nyumba zimevunjwa hapa, lilikuwa ni la Bernard Carlos aliyekwenda kuweka mkopo hati ya ile ambayo alipewa na baraza la kata kwa ajili ya kupata hela za mkopo. Sasa mimi nachokiomba, kwa sababu hapa kuna maneno mengi, mambo mengi sana ambayo yako katika kata hii ya Vijibweni, hasa upande wa ardhi. Nilikuwa naiomba serikali, hasa mheshimiwa waziri husika wa Wizara ya Ardhi, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na viongozi wote wanaohusika na masuala ya ardhi wangeweza kutembelea eneo hili wajiridhishe wenyewe udhalimu na udhalilishaji ambao unafanyika katika kata hii ya Vijibweni. Kwa kitendo hiki kinaonyesha wazi, kwa sababu unapovunjia mtu ana haki ya kufikishwa mahakamani, akahojiwa, akasomewa shtaka. Inapothibitisha kwamba huyo mtu kavamia, hapo mahakama inaweza kuchukua hatua na huyo mtu kuja kutekeleza. Lakini notisi walizokuwa wanatoa ni notisi zinazomhusu Omari Mohamed. Amekuja kuvunjiwa mtu mwingine ambaye sio Omari Mohamed. Huyu anaitwa Mwalimu. Lakini nyumba zake mbili zimevunjwa kwa kesi ya mtu mmoja anaitwa Omari Mohamed ambaye tayari utekelezaji ulishafanyika. Kwa hiyo naiomba serikali kama nilivyotangulia kusema, iguswe na hili tendo, basi waweze kufika katika tukio hili waone ni namna gani waweza kuwasaidia hao wahanga kwanza kupata haki zao za kisheria, kwa sababu kama mzee Omari Mohamed ni mzee kama mlivyomuona, kutokana na hili alilofanyiwa hapa, ameisha paralyze mpaka sasa hivi hawezi hata kuongea, hana uwezo wote waweza kujimudu kiuchumi. Lakini hii ametengenezewa na watu ambao wana uwezo kama wanavyosema wenyewe, wana uwezo kifedha, wana uwezo, wana viungo viunganishi vya kisheria katika mahakama mbalimbali. Sasa mtu mzee kama huyo hawezi kupambana nao. Watu peke yake ambao wanaweza kuwasaidia wanyonge kama hawa ni viongozi wa serikali ambao wanaguswa na swala kama hili. Kwa hiyo narudia tena, viongozi wa serikali waje tukio, eneo la tukio, basi waweze kujiridhisha, wawasaidie wanyonge hawa walioathirika.
Kwa majina naitwa Fatuma Omari Mohamed. Mimi ni muhanga huku Kigamboni. Tumedhulumiwa nyumba, na nyumba hiyo tulikuja 2013 tukauziwa na Dennis Busua maarufu Sebo. Toka hapo hatuna amani na nyumba hii. Alijitokeza mtu na kusema ya kwake, lakini sehemu yake yeye alishauza. Naomba Mheshimiwa Rais Mama Samia utuonee huruma sisi wanyonge wa hali ya chini tunanyanyasika. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Waziri, watu wote wenye dhamana ya nchi, naomba mtusaidie na wadau mbalimbali. Tunalala nje, tunateseka kwenye hili, yani hatuna pa kukaa mheshimiwa. Ni hilo tu ndugu watangazaji, sisi tunateseka. Kitu tumepata kihalali, aliyeuza yupo Dennis Busulu au Sebo, na hana msaada wowote. Nafikia hatua mpaka tumetolewa ndani ya nyumba, na bado huyo mtu bado anatunyanyasa mpaka leo. Hatuna amani kwa kifupi kwenye maisha, hatujui kapanga nini. Tunaomba serikali tusaidie sana kwenye hili.
Mwalimu Selemani Mwalimu ni mkazi wa Vijibweni Soweto. Nimenunua eneo mimi mwaka 2016 shilingi milioni 7. Baada ya hapo nikawa nimejenga, wamekuja watu wamenivunjia nyumba zangu mbili, moja nyumba 109, moja 111, pasipokuwa na taarifa yoyote, na mimi wala sijashtakiwa sehemu yoyote ile. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Rais, kwa hili nilichofanyiwa mimi na mke na mtoto mpaka sasa hivi sioni sehemu ya kwenda. Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika hili vile vile aliangalie kwa jicho la mbali. Hawa watu ni majambazi. Mimi mpaka sasa hivi sina sehemu ya kuishi, mpaka sasa hivi unavyoniona hata sehemu ya kwenda chooni sina, najisaidia tu kwa majirani. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Rais, atakayeguswa Mheshimiwa Rais, wote viongozi wote mpaka wabunge wote, naomba mnisaidie swala hili. Sina sehemu ya kuishi, sina ndugu zaidi ya majirani. Nimekuja mimi mwenyewe naishi mwenyewe. Nilikuwa na wapangaji zaidi ya 6. Wapangaji leo mpaka leo hii hawapo, wameibiwa vitu vyao. Mimi mwenyewe nimeibiwa vitu vyangu mpaka sasa hizi nalala nje. Naomba mheshimiwa, naomba swala hili lifuatiliwe kwa haki ili niweze kupata haki yangu. Nimepata shida sana mpaka sasa hizi mheshimiwa. Naomba uongozi wote wa serikali, kama unanisikia, uongozi wa serikali ya chini wote umeoza.
Kwa sababu haiwezekani serikali ya mtaa inakimbia inaficha maovu. Wanasema kwamba watu wasioji. Ni nani ambaye mtu atakiwa asioji? Walipokuja watu wamefunga milango, serikali za mtaa wamekimbia. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Mwalimu Selemani Mwalimu Muislamu, naomba usijali dini wala kabila, naomba nisaidiwe Mheshimiwa Rais. Na vile vile wananchi vile vile kila atakayeguswa na swala hili, naomba Mheshimiwa nisaidie, kwa sababu nalala nje, sina sehemu ya kuishi. Na hao watu washughulikiwe kikamilifu, kwa sababu huyu mtu anasema bado nyumba zaidi ya 10, na huyu mtu hana pawa yoyote zaidi, ana watu nje wanaomsaidia na ni viongozi vile vile wa serikalini, na anadai kwamba baraza la ardhi amelishikilia. Sasa hatufahamu. Juzi mwenyekiti anampigia mjumbe Edward anamwambia mimi nimefumbwa mdomo. Sasa nataka kujua hii kufumbwa mdomo amepewa pesa au amepewa nini? Akuja kwa kweli. Leo hii akihitaji kura anakuja kwetu anahitaji kura. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Rais, nalia na mwanangu hata mwaka na miezi 8 na mtoto mmoja, naishi vipi? Sina ndugu. Naomba Mwenyezi Mungu akusaidie Mheshimiwa Rais. Unitie nguvu katika hili, unisaidie niweze kupata haki zangu. Huyu jamaa ni tapeli, eneo lake alishaliuza, na ikiwezekana mkuu wa mkoa ufike sehemu husika, hivi vitu visije vikajitokeza tena.
Mimi naitwa Edward Wambura, ni mjumbe wa shina namba 1. Eneo langu hapa, mtu wa kwanza aliyekuja kwanza kununua eneo hili, walikuja wawili, mmoja alikuwa anaitwa Bernard Carlos na wa pili alikuwa anaitwa Chamaku. Baada ya kuja hao walianza kuzozana, baadaye walienda kwenye nani ya kata, kwenye baraza la kata. Baada ya kwenda kwenye baraza la kata, waliamua kuja kugawa, wakagawa. Chamaku yeye upande wake ulikuwa upande wa kule, na Chamaku baada ya hapo yeye aliuza eneo lake. Huyu Bernard Carlos alijenga nyumba, na baada ya kujenga nyumba alikwenda kwenye taasisi akachukua hela. Baada ya kuchukua hela alitoweka. Sebo mwenyewe ambaye alikuwepo kwenye taasisi hiyo alikuja kuuza hii nyumba, ndipo mzee kaja kununua hii nyumba. Baada ya miaka mitatu ndo akatokea Chamaku ambaye tayari alishauza eneo lake, kaja hapa tena kwa eneo hili ni lake. Baada ya kuja alimpeleka huyu mzee kule mahakamani, na kweli mzee hajiwezi, hajui kusoma wala nini, mzee akashindwa. Baada ya mzee kushindwa, ikawa sasa yeye kutokana na ushindi huo anakuja hapa kwa mara ya kwanza. Alikuja, utekelezaji ukafanyika, akanyang'anywa mzee nyumba yake. Alipoenda tena akaja tena kwa huyu huyu mzee, anadai kwamba anakuja kufanya utekelezaji kwa huyu mzee, lakini sasa anakuja kwenye nyumba za majirani. Ndo sasa anaanza kufanyaje? Kubomoa nyumba za jirani, na wakati huo hatoi taarifa. Mimi kama mjumbe inatakiwa mimi nipate taarifa kwenye eneo langu ili nitayarishe hata wapangaji wajue namna kukaa. Kwa kweli ilikuwa ni aibu, wapangaji vitu vyao vimetolewa nje, wanalia nje, wengine mpaka sasa hivi hawana pa kulala mpaka sasa hivi ninavyosema. Na hata huyu mwenye nyumba jirani ambaye yeye alibomolewa mpaka sasa hivi yeye na mkewe wako nje. Nafikiri mmeona vyombo vyake viko pale, anaingia uvunguni humu na ni hatari, nyumba inaweza ikamwangukia, analala humo jinsi mnavyoiona nyumba ilivyo. Kwa kweli mimi ninachoomba Rais, kama kweli ananisikiliza mimi mjumbe, nalalamika kweli, nalia, anisaidie, haja tusaidie hawa. Kwa kweli tunapata mateso makubwa. Tumejaribu kwenda mpaka wilayani, mpaka kwa mkuu wa wilaya, mpaka mkuu wa wilaya alikuja mpaka hapa akaona hili swala, tukazania tumemaliza, lakini huyu bwana bado anakuja, ina maana ametawala mpaka huko. Kwa hiyo naomba kwa kweli kama rais yupo, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kama ananisikiliza kwa kweli aje atusaidie.